Hello, mambo vipi? Leo tuone namna ya kuchoma sindano ya dawa katika mshipa wa damu. Kwanza kabisa utaanza kwa kujitambulisha wewe ni nani kwa mgonjwa wako, kisha kumwelezea nini unakwenda kukifanya. Baada ya hapo utapokea ridhaa yake ili kufanya zoezi likawe rafiki. Kisha utakwenda kwa kuandaa mazingira, utaweka skrini yako vizuri sana. Baada ya hapo utanawisha mikono yako kwa usalama kuhakikisha unaondoa uchafu kila sehemu ya viganja vyako. Kisha utajisafisha kwa kitambaa safi kabisa na kuhakikisha mikono yote haina unyevu. Utakabilize tray lako kwa kutumia spirit kwa utaratibu wa kutokea mbali zaidi kuja karibu. Utakwenda kuandaa vifaa vyako, tutaweka tray, tutaweka faili la mgonjwa, tutaweka antiseptic solution yani spirit, tutaweka sterile glove, tutakuwa na saa, swabs, clean gloves, syringe, dawa husika, tourniquet, kalamu, water for injection, receiver for used swabs, bila kusahau safety box. Zoezi linalofuata ni kuelekea kwa mgonjwa wetu. Wakati huu tutakwenda kumwandaa mgonjwa. Kwanza tutajiridhisha kwamba ndiye mgonjwa sahihi. Baada ya hapo tutajiridhisha kwamba ile dawa tuliyoambiwa kutoa ni yenyewe. Kisha tutakwenda kusoma maelezo ya daktari ili kuweza kutambua kwamba dawa tunayotaka kumpa strength yake ni sawasawa na tulivyoambiwa. Tuta calculate dose. Hii itatusaidia sana sisi kufahamu kwamba mgonjwa wetu anahitaji dawa kiasi gani kulingana na kiwango cha dawa kutoka kiwandani. Baada ya hapo tutakwenda kujiandaa. Sambamba na hilo, unajiridhisha na zile four rights ambazo ni right patient, right drug, right time, right dose na right route. Kisha utakwenda kuchukua syringe yako, utavuta yale maji. Baada ya kuvuta ile water for injection, utaenda kuinfiltrate ndani ya dawa yetu kwa ajili ya kuidissolve hii dawa, kuhakikisha hatubakiwi na precipitate yoyote, tupate solution ambayo tutakwenda kuitumia kumpa mgonjwa wetu. Baada ya hapo utajiandaa, utavaa gloves zako, kisha utajongea moja kwa moja kwa mgonjwa. Zoezi linalofuata ni kwenda kutafuta site gani itatufaa, mshipa upi utakuwa ni mzuri kulingana na zoezi letu. Baada ya kujiridhisha, utachukua swab ambayo ni antiseptic solution, utatumia one stroke kwa ajili ya kuisafisha ile site. Utaweka tourniquet kwa ajili ya kustabilize mshipa wa damu na kufanya uonekane kiwepesi. Baada ya hapo, tutaweka pia Macintosh chini ya mkono kwa ajili ya damu just in case imetoka na kufika chini. Kisha kwa utaratibu sana tutakwenda kuchoma ile sindano, lakini huu ni muda ambao inabidi uwe makini kidogo. Utaitoa tourniquet yako, utakuwa unapeleka dawa yako taratibu sana, huku ukimtizama mgonjwa na kumuuliza anajisikiaje. Ni jukumu lako kuangalia ikiwa kuna mabadiliko yoyote yanaweza kutokea wakati wa zoezi hili. Hivyo unashauriwa kuendelea kuzungumza naye ili akupe ushirikiano wa nini kinatokea katika mwili wake. Ikiwa ni mabadiliko, basi utaweka swabu yako na kuchomoa sindano yako ili kuhakikisha ile sehemu haitoki damu tena. Baada ya hapo, utarudishia sindano yako katika safety box, kisha utatoa vifaa vyako, utakwenda kuvihifadhi na kuvitupa vile ambavyo umeshavitumia kwa ajili ya sababu za kiusalama. Hii ni muhimu zaidi kulingatia kulingana na taratibu za Wizara ya Afya.
Baada ya hapo, zoezi linalofuata ni kwenda kudocument. Ni muhimu kuandika nini umefanya, umefanya muda gani, na wewe uliyefanya ni nani. Kisha usisahau kunawa mikono yako kwa ajili ya zoezi jingine litakaloweza kufuata.